Ujenzi wa soko la Kirumba na barabara za Kirumba zenye urefu wa kilomita 2.9 kwa kiwango cha lami utagharimu shilingi bilioni 14 milioni 713 343 259.49 bila ongezeko la kodi ya thamani, yani VAT, na unatekelezwa na mkandarasi MS China Railway 15 Group Europe Corporation toka nchini China. Kazi zitakazotekelezwa katika utekelezaji wa kazi ya ujenzi wa mradi huu, kazi zitakazotekelezwa ni kama ifuatavyo: ujenzi wa soko la kisasa, ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 2.9 na uwekaji wa taa zenye idadi 88 kwenye barabara zenye kilomita 2.9.
Ndugu zangu, ujenzi huu utaanza hapa, na bahati nzuri wenzetu wa China wako hapa. Sasa tuwaache wafanye kazi yao vizuri, tujengewe kitu chenye ubora. Tukianza kudokoa sisi wenyewe, unaaminiwa kama foreman, unaaminiwa kama mfanyakazi hapa, alafu unakuwa ni sehemu ya kudokoa. Haumuibii Mchina wala haumuibii Mama Mabula, unajiibia wewe mwenyewe kwa sababu ndio mnufaika wa hilo soko. Sasa ili wakamilishe kwa muda, tunahitaji ushirikiano wa kutosha, na ili wakamilishe kwa muda, tunahitaji uaminifu kwa wale watakaopata nafasi hapa, na ili wakamilishe kwa muda, lazima kila mmoja achukue nafasi yake.
Tumeambiwa litajengwa kuanzia mwezi wa 12 24 mpaka mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 2025. Unaweza ukashangaa soko linafika mpaka 2026 kwa sababu kuna watu walipita wakaiba, na wanaoiba ni vijana wetu hapa hapa, ni wazee wetu hapa hapa, ni dada zetu hapa hapa, wanavusha nondo, wanavusha nini, usiwezi kupitiliza. Unaiba mpaka unajiibia mwenyewe. Soko ni la kwetu hili, eh? Soko linaweza likajengwa ndani ya mwaka mmoja likakamilika, lakini italazimika sasa mbunge wa madiwani wenye viti, tuna watu wanaanza kukaa vikao kwanza, kunaona sasa soko halijakamilika, tunafanyaje hapa? Mbunge anaanza kuandika andiko kupeleka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuongezewa pesa. Huo muda tunapoteza sisi ambapo tulitakiwa tuzalisha, ambao sisi ndio wafanyabiashara wenyewe.
Na ninachokiomba kwa soko linaloenda kujengwa sasa hivi, wale wauza mboga mboga, nyanya, nini wasiweke chini. Najua miundombinu itakuwa nzuri kwa sababu kile ni chakula tutakikuta juu ya meza.